Yes, bana, hii ni ENewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwako wewe ambao umetweet au ume Facebook au ume Instagram kuhusiana na show. Tuko pamoja muda huu, of course, cheza tatu mzuka wakati ENewz ipo hewani. It's your boy Sam right here.
She got Suzuki Suri baby, na sasa hivi ni time you must story your town, na leo tuko na Young Killer Msodoki.
Msodoki the Sun ameshatoa ngoma yake featuring Khaligraph, bonge moja la video, of course.
Man.
Amesha sign pia Wanene Entertainment kama msanii, so stay tuned kwa ajili ya kazi kubwa kutoka kwa Young Killer.
Wayo.
Na leo kwenye ENewz ya EastAfricaTV anazungumza kuhusiana na mahusiano yake na James Delicious, miongoni mwa vijana ambao wameshawahi kutrend mtandaoni kwa tabia zake za kujiposti na kuwa na mapozi fulani hivi kama mwanamke, umeona bana eh?
Yeah. Kama mwanamke, yes.
So basically huwa watu wanasema kwamba ni kijana fulani hivi mwenye tabia mbaya au anaweza kawa anachezea timu zote mbili.
Yes, na kilichoshtua watu wengi sana ni baada ya kuposti picha yake akiwa na Young Killer, na siku nyingine akawa ameposti tena picha ya Young Killer mwenyewe na kuandika maneno ya mapenzi. Yaani caption pale ni maneno fulani vya mapenzi ambayo ukiyasoma mwenyewe inaweza kukushtua na kusema, ah, oh my God, what's going on?
Aliposti picha hizo kwenye siku ya kuzaliwa ya Young Killer na watu wakasema, du, Young Killer vipi?
What's going on?
Upo karibu sana na James Delicious au tueleweshe? Akaamua kutuelewesha kupitia ENewz ya EastAfricaTV.
Nakumbuka niliona naye kwenye video yangu ya Popote Kambi. Ilikuwa sio mwaka gani, na video yangu ilikuwa na watu wengi sana. Na ukiangalia ndo dress code ambazo nilikuwa nimevaa hata kwenye video. So nilipiga naye picha na ndo hivyo.
Kuna maneno yoyote ambayo hujapendezwa nayo baada ya hiyo picha kusambaa mitandaoni?
Waga sipendi sana kuzungumzia kitu ambacho hakinihusu kwa sababu kile kilichokuwa kinaendelea hakihusiani na mimi, kwa sababu mimi sio sijahusika na hayo matukio. Kwa hiyo yani ndo maana hata siku zote nimekuwa sikutaka kuongelea. Na hata saizi sitaki vile vile kuongelea, japokuwa mna jaribu kunileta, lakini sihitaji kuongelea. Lakini kikubwa ni kwamba nilipiga naye picha ambayo ndo nimeshtukia tu, yani mimi kwanza nimeshtukia ghafla tu hivyo, na sijai kumuonaga toka hiyo. Mwenyezi Mungu anitazama, achukue roho yangu sasa hivi.
Unaambia nini mashabiki zako ambao pengine wamekuona na wewe unajiingiza kwenye group la wakina James Delicious?
Nifanyeje?
Unawaambia nini mashabiki zako pengine? Tumia nafasi hii kuweka mambo sawa.
Yani wasikize mziki wangu tu, yani kitu chochote ambacho kinaendana na mazuri yangu basi wasupport, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao siko katika group la kufanya vitu vibaya. Naamini siku moja nitasimama na watu wengi watakuwa wakisema yule pale ndio inspiration yetu kubwa. So katika vitu kama hivyo siwezi kuhusika navyo, na msitegemee kuniona nahusika na vitu kama hivyo siku yoyote.
Interview yetu imeisha. Kwa tulichokizungumza na kitafsiri kama umemkana na kumkataa na ukaribu na huyu jamaa ambaye tunamzungumzia.
Wewe mbona unalazimisha au mna mahusiano au?
Na nani?
Wewe mbona kama unanilazimisha sana, yani kwamba yani kwani unamzungumzia nani?
Kwa mahusiano na nani? James Delicious.
Mimi sidhani. Mimi kwani tulikuwa tunamzungumzia James Delicious.
Umri unakwenda nao mtu mzima na naitwa baby, maybe umbo sindano mwili hujakuwa, ila pesa inaongea zaidi ya Mzaramo. Wote wanajua msimamo ya Mungu, yule anayemtaka ndo anamchukua.